Tena Baba yetu uliye mwaminifu, tunaliadhimisha jina lako Mungu wa majeshi. Wewe ni mtakatifu na utabaki kuwa mtakatifu. Hatatokea Mungu mwingine wa kufananishwa na wewe, mfalme wa ajabu, mfalme wa pekee, mfalme wa tofauti. Hatatokea mwingine. Utukufu na sifa tunavirudisha kwako. Asante kwa ajili ya alfajiri hii nzuri uliotupa tena watoto wako kusikia kutoka kwako. Baba, tuko tayari kula mezani kwako. Roho Mtakatifu, zungumza nasi. Yesu Kristo, jifunue kwetu. Tunakutaka wewe na nguvu zako, tunakutaka Yesu na mamlaka yako, katika jina la Yesu Kristo Baba tunaomba, amen. Karibu tena siku yetu ya Jumatatu nzuri ambayo Bwana ametupa kwamba kabla chochote mtu hataishi kwa mkate bali ataishi kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Na neno ambalo Mungu ametupa siku ya leo ambalo litaleta uzima ndani ya roho, nafsi, akili na mwili, tunalipata kutoka katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 13 na wa 14. Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakiniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma. Tunataka leo tuangalie Mungu alipojifunua kama niko ambaye niko. Anasema mimi niko. Kwa nini Musa alitangulia kuuliza kwamba wakiniuliza niseme ni nani? Musa aliuliza kwa sababu kipindi kile Israeli walikuwa Misri, na Misri kulikuwa na miungu ya Farao. Ilipita miaka 400 Israeli hawajasikia habari za Mungu wa Israeli. Mateso yalipozidi, mateso yalipowazidia, ndipo akaomboleza na kulia. Na Mungu naye anasema aliposikia kilio chao akalikumbuka agano lake na Ibrahim, akatengeneza mpango sasa wa kuwatoa Misri ili kuwarudisha Kanani. Ndio maana Musa anauliza Mungu, huku Misri kuna miungu wengi, wana majina mengi, kuna miungu ya Farao, kuna miungu tuliyoikuta kwa wenyeji wetu. Wewe unasema ni Mungu unataka kuwapeleka Kanani. Wewe ukiniuliza jina lako litakalo kutofautisha wewe na miungu mingine, utatofautishwa vipi na miungu mingine? Mungu anamwambia tofauti yangu na miungu mingine ni hii, mimi ni niko, nilikuwepo kabla ya misingi ya dunia, nilikuwepo wakati naweka misingi ya dunia, nikawepo wakati dunia inaendelea kuwepo, nitakuwepo baada ya dunia kutoweka. Mimi ni wa milele. Kwa hiyo kawaambie mimi ni tofauti na hiyo miungu ambayo wametembea nayo, wameiona, wameishi nayo. Ndio sifa ambayo Mungu anamwambia Musa, sifa yangu kubwa ni hiyo tofauti. Sikiliza msikilizaji wangu, kwa nini Mungu aliamua kujitofautisha? Hakusema tu jina lake, mimi ni Mungu, akajitofautisha kwa tabia zake. Kuna nyakati unaweza ukawa umeona mambo mengi ya miungu mingine, lakini hayo mambo ya miungu mingine yana ukomo wake, yana mwisho wake, hayafiki pale Mungu anapoweza kufika, yanafika mahali yananyamaza. Na ukitaka kujua kwamba kuna wakati miungu huwa ina tabia ya kunyamaza, inanyamaza hapa hasa pale ambapo Mungu wa Israeli akishuka akijifunua, ile miungu yote inanyamaza, kwa sababu yeye ndiye Mungu wa miungu. Anaposhuka yeye, miungu yote inaabudu kwake. Anaposhuka yeye, miungu yote inanyamaza. Anaposhuka yeye, miungu yote haiwezi kufanya jambo liwalo lolote. Ndio maana akaenda kuambia hata kama Wafarao, hata kama Wamisri wana miungu.
Mingine. Mimi ni niko, ni zaidi wa ile miungu. Wakati hiyo miungu inatengenezwa nilikuwepo, hiyo miungu inafanya kazi nipo, lakini mimi sijawahi kuwa na Mungu mwingine aliye juu yangu. Kwa mimi ni Mungu juu ya miungu yote. Miungu yote itapiga magoti kwangu, miungu yote itasujudu kwangu. Musa baada ya kuambiwa lile jina akakubali, akaondoka, akaenda kuwaambia wana wa Israeli ya kwamba mimi nimetumwa na yule Mungu ambaye alikuwepo kabla ya baba yenu Ibrahimu kuwepo, akawepo kabla ya Isaka na Yakobo, hata kabla niye hamjaja hapa Misri, na alikuwepo baada ya kuona teso lenu linakuwa kali, teso lenu ndilo linapozidi, Mungu alikuwepo, na ndio maana amekuja kuwatoa hapa, na akiwapeleka Kanaani bado ataendelea kuwepo. Sikia ndugu msikilizaji wangu, najua unaweza ukawa unapita mahali pagumu sana, ukafika mahali pa kujiona uko peke yako. Ndio maana asubuhi ya leo ninakuletea ujumbe wa kusema kwamba hauko peke yako, hauko peke yako. Hata kama unapita mahali pagumu, hata kama mahali hapo huoni njia ya kutokea, kama Israeli walifika mahali hawakuona njia ya kutokea, Mungu akajifunua kwao kama niko. Kuna nyakati Mungu unaweza ukafika mahali ukaona kama Mungu amekusahau. Mungu hajawahi kukusahau hata siku moja. Ndio maana anakuambia asubuhi ya leo, yeye ni niko. Hilo tatizo halijakutokea alikuwepo. Hilo tatizo linakutokea yupo. Hilo tatizo ataliondoa yeye na ataendelea kuwa pamoja na wewe. Hauko peke yako, hauko peke yako. Sikia, kuna wakati Mungu Israeli walipokuwa namlilia Mungu, wao walikuwa namlilia kwa maana ya kwamba Mungu abadilishe mateso yao, Mungu abadilishe pale pale Misri, Mungu apunguze ile utumwa aliokuwa anafanyishwa, Mungu aingilie kati awaondolee ile hali ya utumwa aliokuwa anaipitia. Lakini Mungu anavyofanya hafanyi kama wewe unavyofikiri. Mungu hakwenda kubadilisha ule utumwa, Mungu hakwenda kupunguza mateso. Ndio maana pale ambapo walipopeleka taarifa kwa Farao, kesho yake Farao akasema waongezee kazi maradufu, mateso yakawa mengi zaidi. Wakati wameambiwa kabisa niko amenituma kuja kuwatoa, lakini Farao alipopata ile taarifa mateso yakawa maradufu. Sikia msikilizaji wangu, Mungu hafanyi kama wewe unavyotaka. Mungu hatendi kama unavyotaka. Waisraeli walitaka wapunguziwe tu utumwa, lakini Mungu mpango wake ulikuwa sio kuwapunguzia tu utumwa, ulikuwa ni kuwatoa kabisa kabisa kwenye utumwa. Wao walitaka kupunguziwa kazi, Mungu alitaka watoe kabisa kwenye eneo lile la utumwa. Kwa hiyo Mungu anavyokuwazia sio wewe unavyojiwazia. Sasa wawezekana umekuwa ukimlilia Mungu afanye kama vile unavyotaka, lakini Mungu hajafanya kama vile unavyotaka. Mungu ameshakutokea, huoni kama amekutokea kwa sababu hajafanya vile ulivyotaka. Sikia, yeye ni niko ambaye niko, anafanya kama vile anavyotaka, anafanya kama vile alivyokusudia. Yeye anakuwazia mawazo yaliyo mema. Wewe unaweza ukaomba kupunguzie utumwa, lakini yeye anataka kuondoe kabisa kwenye huo utumwa. Wewe unataka kupunguziwa makali ya mateso, yeye anataka kukutoa kabisa katika hayo mateso na usiyaone tena. Na ndicho alichokifanya kwa wana wa Israeli alivyowapeleka Kanaani, hawakuyaona tena mateso ya Misri. Na kabla anavyovuka hajavuka bahari ya Shamu, anatumia kinywa cha Musa, anaambia Musa, waambie hawa watu haya mawa Misri mnaowaona hamtawaona tena, hamtawaona tena. Ninakusihi na kukuomba mtumishi, mtoto wa Mungu, sikia, hauko peke yako. Jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Mungu ili yeye apate kufanya kile anachokitaka, apate kutenda kile alichokikusudia. Kwa dakika hizi chache chache nataka tumwite Roho Mtakatifu afungue akili zako upate kuona kile Mungu anachokutendea, upate kutambua kile Mungu anachokitaka, upate kupita katika njia zile Mungu anazozitaka. E Mungu, tunakushukuru kwa sababu toka ulivyojifunua kwa Musa na wana wa Israeli ya kwamba wewe ni niko ambaye niko, mpaka leo wewe ni niko, hujawahi kubadilika. Wewe ni niko kwa huyu mtazamaji, Wewe ni niko kwa huyu mgonjwa aliye hospitali. Wewe ni niko kwa huyu mgonjwa ambaye ndugu zake wamemkatia tamaa. Wewe ni niko kwa huyu mgonjwa ambaye yuko ICU. Wewe ni niko kwa huyu mwanafunzi aliyekata tamaa. Wewe ni niko kwa huyu mfanyakazi ambaye amepewa barua ya kusimamishwa kazi. Wewe ni niko kwa huyu mama ambaye haelewi atalipa kodi ya nyumba vipi. Wewe ni niko katika hili pito analolipitia. Kabla hajalifikia hilo pito, wewe ulikuwepo na uliliona wakati linatokea, na ndio maana asubuhi ya leo umeshuka kumwambia wewe bado ni niko. Wewe unamwazia yaliyo mema, wewe unataka kumtoa mahali hapa, wewe unataka kumpeleka hatua nyingine, wewe unataka kumpeleka viwango vingine. Mungu, ninaomba kwa ajili yake, ondoa hii hali ya kukata tamaa, ondoa hii hali ya kuvunjika moyo, ondoa hii hali ya kujiona yuko peke yake. Sikiliza, ninakutamkia neno la unabii ya kwamba leo hii na juma hili utakwenda kuthibitisha mwenyewe ya kwamba niko amekutendea, niko amekuvusha, niko amekupeleka ng'ambo ya pili. Jitie moyo katika jina la Yesu Kristo. Niko anakupeleka ng'ambo ya pili. Haya mateso unayoyaona leo utayaona tena. Haya magonjwa unayoyaona leo utayaona tena. Hizi dhuluma unazodhulumiwa leo hautodhulumiwa tena, kwa maana niko ameshuka ili si tu kukupunguzia utumwa, ameshuka ili kukutoa kabisa katika huo utumwa unaopitia. Sio tu kukupunguzia makali ya mateso, ameshuka kukutoa kabisa kwenye hayo mateso. Haya mateso hautayaona tena, haya mateso hautayaona tena. Ninasimama kinyume na niye miungu mliomshikilia, niye miungu mnaomzuia asitoke mahali hapa. Haijalishi mmemshikilia kwa kiasi gani, haijalishi mmemkamata kwa namna ipi, mumekamata biashara zake, mumekamata afya yake, mumekamata masomo yake, mumekamata ajira yake, mumekamata hali yake ya kiroho. Ninasimama kinyume na nyie, ninabomoa hizi madhabahu zilizowashikilia, ninaziteketeza kwa jina la Yesu, ninaziangamiza kwa jina la Yesu. Ninakata hizo kamba za kuzimu zilizoshikilia maisha yako. Roho za mauti, toka, achia huyu mtu, toka, mwachie huyu mama, toka, mwachie huyu baba, toka, mwachie huyu kijana. Roho za mauti achia sasa, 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 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, hawa watu ninawafungua kwa damu yako, ninawafungua kwa jina lako, ninawafungua kwa damu yako, ninawafungua kwa jina lako. Ninaomba e Yesu, ninakuomba e Baba wa mbingu na nchi, uliyemtokea Israeli na Musa kama niko, mtokee mtoto wako, mtokee mtoto wako, mfanyie njia pasipo na njia. Juma hili ukamfanyie njia pasipo na njia, katika hili pito analolipitia mfanyie njia pasipo na njia. Wewe unayesema unafanya mlango wa kutokea kwa haya majaribu, fungua huo mlango sasa, mwongoze katika huo mlango sasa, apate kutoka, apate kutoka. Muoneshe mlango sahihi, e Roho Mtakatifu, muoneshe mlango wa kutokea katika hili jaribu, muoneshe njia ya kupita kuvuka katika hili jaribu, katika jina la Yesu Kristo. Hili jaribu limekaa kwa muda mrefu, amelia, amelia, ameomboleza. Leo na juma hili, e Bwana, mtokee kama niko, mtokee kama niko, mtoe mahali hapa kama niko. Wewe uliyekuwepo, wewe uliyepo, wewe utakaye kuwepo, jitwalie utukufu sasa, e Jehova. Mtoe sasa, mtoe sasa, mtoe sasa kwa rehema zako kuu, mtoe sasa kwa huruma zako kuu. Juma hili aimbe haleluya, juma hili aimbe nyimbo za shangwe, kwa maana Bwana umetenda, kwa Bwana maana umefanya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Mungu wangu utendaye mambo makuu. Ninamkabidhi huyu mtoto wako mbele zako. Ulinzi wa jina la Yesu uende naye, Uende naye Jumatatu yake, uende naye Jumanne yake, uende naye Jumatano yake, uende naye Alhamisi na Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, uende naye katika juma lote hili. Uso wako Baba uende naye. Roho Mtakatifu uishi ndani yake. Roho Mtakatifu mwongeze na kumfundisha na kumkumbusha na kumsaidia, ukamtie nguvu, ukamtetee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninawaachilia mbele zako.